Kama ilivyo kwa mtu wa nje anahitaji chakula cha mwili ili aweze kukua na kuishi, vivyo hivyo kwa mtu wa ndani anahitaji chakula cha kiroho ili aweze kukua na kunawiri. Karibu tupate mkate wa asubuhi. Huu ni mkate wa asubuhi.
Neno litasimama, hilo neno litasimama, neno la Bwana.
Jina la Bwana libarikiwe. Mpendwa msikilizaji, ninakusalimu tena katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ni asubuhi nyingine ambayo Bwana ametupa. Karibu katika tafakari ya neno la Mungu asubuhi ya leo. Ni mimi mwinjilisti Imani Oscar Katana nikikukaribisha katika neno asubuhi ya leo, na tumwombe Mungu. Twakubariki Bwana wetu, twakutukuza Mungu wa Israeli, maana wewe ni wa kwanza tena ni wa mwisho. Hakuna wa kufanana na wewe, mfalme wa wafalme, simba wa kabila la Yuda, mwamba wenye imara, ngome yetu na msaada wetu. Ni nani wa kufanana na wewe Bwana? Haufananishwi, haulinganishwi. Wewe ni msaada na kimbilio, wewe ni ngome. Ni nani wa kulingana na wewe Bwana? Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, nami ninakushukuru na kukutukuza, maana unaweza mambo yote. Wewe ni Mungu na zaidi yako hapana mwingine. Jina lako litukuzwe, ufalme wako uje. E Bwana, jitukuze kwetu siku ya leo. Ninaikabidhi siku ya leo mikononi mwako, iwe siku ya ushindi, iwe siku ya mafanikio kwa msikilizaji wangu, iwe siku ya kwenda viwango vingine, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, amen. Mstari wetu wa neno la Mungu asubuhi ya leo tunaupata kutoka kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 4 na mstari wa 16. Waraka wa Mtume Paulo, waraka wa pili wa Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya 2 na mstari wa 16, imeandikwa: kwa hiyo hatulegei, bali japokuwa utu wetu wa nje unachakaa, lakini utu wetu wa ndani unafanywa upya siku kwa siku. Utu wetu wa ndani unafanya upya siku kwa siku. Ndugu yangu mpendwa, nimekuja asubuhi ya leo kusema na wewe kwa habari ya maisha yako. Ninafahamu yako mambo mengi ambayo tunapitia, yako mambo mengi ambayo yanatukumba. Ule mstari wa 12 Biblia inasema ya kwamba, mstari wa 10 nasema, tukijua kwamba yeye aliyefufua Yesu atatufufua sisi nasi pamoja na Yesu na kutuhudhurisha pamoja nanyi. Kwa maana mambo yote kwa ajili yenu, ili neema iongezewe sana kwa hao walio wengi, shukurani zidishwe na Mungu. Ndugu yangu mpendwa, yako mambo mengi tunayoyapitia, mambo yanayotukatisha tamaa, mambo yanayotuletea ziki. Biblia inasema maana ziki yetu ni nyepesi, iliyo ya muda wa kitambo tu, yatufanyia utukufu wa milele uzidio kwa mwingi sana. Mimi sijui ni mambo gani yanayokufanya ulegee. Ulikuwa mwombaji mzuri, ulikuwa unatoa zaka vizuri, lakini sasa umegeuka, umegeukia sehemu nyingine, umegeukia mambo mengine. Lakini nimetumwa na Bwana kwako ya kwamba hauna sababu ya kulegea. Mtume Paulo alipoangalia Wakorinto akaona imefika wakati wanachoka, akawaambia hatulegei. Akasema hatulegei hata kama utu wetu wa nje unachakaa, lakini utu wetu wa ndani unafanya upya siku kwa siku. Nimekuja nikwambie mpendwa wangu, yamkini yako mambo yanayokuchakaza utu wa nje. Yawezekana ni magonjwa, yawezekana ni tabu, yawezekana ni kukosa kazi, yawezekana ni kuondolewa kazini. Oh, vinakuchosha na kukukatisha tamaa.
Lakini nimekuja nikwambie hayo yote yasichakaze utu wako wa ndani. Utu wako wa ndani ufanywe upya siku kwa siku katika jina la Yesu Kristo. Nimetumwa na Bwana, sio utu wako wa ndani peke yake, na utu wako wa nje Bwana akakufanye mpya siku kwa siku, utokapo na uingiapo, Bwana akakufanye mpya. Sikiliza mpendwa msikilizaji, watu hupenda vitu vipya. Kitu kipya watu wanapenda. Ikiwa ni nguo mpya, mtu akivaa utamuona anabadilisha hata mwendo, maana amevaa nguo mpya. Watu hata ukiwapigia kwa namba yako ya zamani utaona mtu hapokei. Ukachukua namba mpya ukampigia hapo hapo, utamsikia akiuliza nani mwenzangu, maana watu wanapenda vitu vipya. Mungu aliye juu akakufanye kwa mpya katika jina la Yesu. Utakapokwenda kukutana na watu waliokuwa wamekuzoea wakakuone wewe ni mpya, maana utu wako wa ndani umefanya upya, utu wako wa nje umefanya upya. Hatulegei, hatulegei. Nasema usilegei katika jina la Yesu, usilegee. Endelea kusonga mbele, endelea kuendelea mbele. Bwana ni mwema. Kitunguu unaweza ukaona kwa nje kimechakaa, majani yake ni makavu. Ukiangalia kitunguu unaona kama kimekauka. Ukikata kitunguu utamuona mama anafuta machozi, anafuta machozi, maana kitunguu ndani ni kibichi, ndani kina ubichi. Mtu anakata machozi yanatoka, maana kiko na uhai. Haleluya! Nje kimechakaa, lakini ndani kuna uzima. Wewe ni zaidi ya kitunguu. Hata kama watakusema maneno mabaya, hata kama watakuvunja moyo, lakini ndani ufanywe upya siku kwa siku. Ni maombi yangu kwa Bwana mwaka 2018 Bwana akakufanye mpya katika kazi yako, ukawe mpya katika maisha yako, ukawe mpya katika ndoa yako, ukawe mpya. Bwana akakufanye mpya siku kwa siku. Oh, kila kunapoitwa leo, nawe ukawe mpya katika jina la Yesu. Hautakuwa wa zamani, hautakuwa zilipendwa. Kila utakapoingia watu watapenda kukuona, maana una mawazo mapya. Huduma yako ikawe mpya, mchungaji, katika jina la Yesu ukawe mpya, wasikuite kwa majina. Maana nafika wakati washarika wanawazoea wachungaji wao, wanajua akisimama atasema hivi na hivi, atasema hivi na vile, lakini Bwana aishie juu mbinguni akakufanye kwa mpya, ukawe mpya, utu wako wa ndani ukawe mpya, utu wako wa nje ukawe mpya, mahubiri yako yakawe mapya, nyimbo zako zikawe mpya kwa jina la Yesu. Utu wako wa ndani waweza kuchakaa, lakini utu wako wa nje waweza kuchakaa, lakini utu wa ndani, utu wako wa ndani ukaendelee kuwa mpya. Pokea neema ya kuwa mpya. 2018 nitakuwa mpya katika jina la Yesu. Mahubiri yangu yatakuwa mapya, haya yatakuwa kama ya mwaka jana. Na kuombea mpendwa, ukawe mpya, na wewe mtangazaji ukawe mpya katika jina la Yesu, ukapokee upya wa Kristo. Kila utakapokusikia uwe kama mpya kwa jina la Yesu Kristo. Na kuombea asubuhi ya leo, Bwana akufanye kuwa mpya kwa bosi wako, ukaonekana kama mpya. Utakapotoa mawazo yakaonekane kwa mapya kwa uweza wa jina la Yesu. Ondoka ukiwa umebarikiwa. Neema ya Yesu ikufunike, ikufunike katika jina la Yesu. Damu ya Yesu ikufunike, inene mema kwa ajili yako. Nguvu za aliye juu na zikufunike kama kivuli, uende katika uweza wa kimbingu katika jina la Yesu. Ninakukabidhi mikononi mwa Bwana siku hii ya leo, utokapo na uingiapo ukabarikiwe, hatua zako zikaongozwe na Bwana, zikaongozwe na Bwana katika jina la Yesu. Hatua zako zikaongozwe na Bwana. Na kuombea neema, na kuombea baraka, na kuombea ulinzi. Damu ya Yesu, damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo ikanene mema kwa ajili yako. Mungu na kubariki mpendwa msikilizaji. Mungu na kuongezee siku, Mungu na kupe neema, Mungu na kufunike kwa damu yake ya thamani. Nasema ya kwamba siku yako ya leo imebarikiwa, maisha yako yamebarikiwa, chochote utakachokifanya kikabarikiwe kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, maana Mungu wetu ni moto ulao. Amen.